Ninafurahi sana. Sikutarajia jambo kama hili, haikuwa katika matarajio yangu hata kidogo, manake nilijua kwamba kuna wengi ambao wanafanya bora kutuliko, kwa hivyo lakini mimi wajua, wakati wote ninakuwa na imani kwamba Mungu anaweza fanya kitu ambacho hadi hakijatarajiwa kifanyike. Kwa hivyo wakati nilisikia nimetajwa, hadi nikasema sawa, jinsi Mungu amepanga yawe, wacha basi yawe.
Pengine unadhania ni kitu gani ambacho ulifanya tofauti ama ni kitu gani ambacho umekuwa ukifanya kwa ubora wako ambacho kimekupatia ushindi?
Kulingana na mimi nitasema kwamba katika chama hiki cha wanahabari, kando na wanafunzi kuwa darasani, kusoma, kupata degree, tunahakikisha kwamba tunawapa skills, tunawapa uzoefu wa kutumia vile vifaa pale studioni. Kwa mfano, tulianzisha redio ya MKU Radio ambayo inakuwa mbashara kila Alhamisi na Ijumaa. Na hapa ni wanafunzi ndio ambao wanatangaza katika redio hii, na sisi wenyewe ambao tunajiongoza pale. Tunapata tu usaidizi kidogo kutoka kwa wale wafundi wa mitambo pale studio, lakini kazi yote ni sisi ambao tunafanya. Kwa hivyo hiyo imewasaidia sana wanafunzi kukua, na wengi sasa sana wanapata yale tunasema ule maarifa na tajriba ambayo hawakuwa nayo. Kwa hivyo kufanya hivi kunaonesha kwamba kando na mwanafunzi kuwa shuleni, kuwa anasoma, kuwa anahudhuria madarasa, vile vile ana kundi fulani ambalo linamsaidia kuweza kufikia pale ambapo anapania kuwa.
Na mama, kweli mchumia juani ulia kivulini na ushindi tumeweza kuona. Pengine kwa ushauri wako, wengine ambao hawajaweza kupata ushindi huu wa leo ama walitarajia kupata ushindi na hawakupata, unawahimiza vipi?
Nawahimiza kwamba lengo kuu la clubs ama vyama katika shule hii ni kuweza kuwakuza wanafunzi. Kando na mwanafunzi kuwa darasani, unamsaidia vipi kuhakikisha kwamba anapomaliza akienda pale nje atapata fursa ya kuwa na uzoefu wa kile. Kwa mfano anasomea wanahabari, atafika pale nje. Kwa mfano anasomea kozi nyingine yote ile, ni vipi ambavyo unahakikisha kwamba kando na zile practicals ambazo tunapewa katika kazi ya darasa, ni vipi ambavyo wanafunzi wanajituma, ni vipi ambavyo unawahusisha kuweza kujenga taaluma yao na tajriba yao.
Naam, heko kongole na kila laheri, na nakutakia ushindi mwingine na mkubwa zaidi maishani. Kila laheri.
Na wasema MKU Radio to the world.
Na Memkle, kumbuka ndo chairman wetu wa radio nzima ya MKU Online Radio, Pacing Your Airways. Ushindi hadi kesho. Mimi ni Mike Shalo, kwa heri.